Kwa kituo hiki cha abiria katika eneo la Mdogo sio tu kitasaidia katika kuinua maisha ya wananchi wa maeneo haya kiuchumi, bali kitasaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo kufika kwa haraka katika hospitali yetu ya Mbuzini. Kadhalika, kituo hichi kitatoa fursa za ajira kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kufanya biashara zao katika eneo hili, na hii ni kutokana na ubunifu uliofanyika katika ujenzi wa mradi huu kwa kuweka maduka, mgahawa pamoja na mini market ambayo kwa pamoja yatachochea shughuli za kibiashara hapa kwenye kituo chetu. Serikali yetu ya awamu ya 8 itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha malengo ya wilaya hii na manispaa hii na manispaa nyingine zote tutaendelea kuyakamilisha ili Zanzibar iweze kuendelea kupata manufaa makubwa zaidi. Kazi ya kituo hichi imekamilika. Kilichobaki sasa ni usimamizi na utekelezaji wa majukumu yetu ndani ya kituo hichi. Ningependa sana wanaohusika na kituo hichi kuendelea kusimamia nidhamu na utaratibu wa maeneo haya ili madereva na wafanyabiashara wengine na wananchi kwa ujumla wawe wanavutiwa wanapokuja kwenye eneo. Wale wote walio na right ya kupiga kura wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini pia tudumishe amani katika kipindi chote cha uchaguzi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tusingependa hata kidogo kuona maneno ya Wazanzibari baadhi yetu wanashajihisha maneno makali ya kuwatisha watu kwenye kipindi hichi cha uchaguzi. Niwaombe tena wanasiasa wenzangu, niwaombe tena wanasiasa wenzangu, tutumie majukwaa yetu kuhubiri amani na kuhubiri sera ambazo zitawashawishi watu, sio vitisho. Maana hata ukitisha, kwa kweli Wazanzibari wanamwamini sana Daktari Hussein Mwinyi. Ingekuwa
Hizo picha zinaprintiwa faster tu.
wale wengine wanayasikia wanayoyasema Wazanzibari, na mimi naamini wanasikia, lakini wanajizima data, basi wangekaa pembeni wakaunga mkono juhudi za Dr.
Pale ofisini kuna press sasa hivi.
Mwinyi, basi tukaendelea miaka 5 inayokuja.
Saa 6 hapo kama nini nitamwambia nikakuchukua.
Nalisema hili kwa sababu shida yake moja, unapoendelea kupinga haya wakati watu wanayaona, wananchi watamchagua Daktari Hussein Mwinyi. Wewe utakuwa si sehemu ya wale ambao wameshiriki kuunga mkono zile juhudi. Sasa sijui utakuja kupata nafasi ipi ya kuona kwamba uliwatendea mambo mema Wazanzibar. Sasa niwaombe wananchi wenye akili timamu wa Zanzibar, basi waendelee kumuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi. Wale wasiokuwa na akili timamu tunawasamehe.
Aljununu fununu wal aqlu fanun wahid, wazimu na matawi mengi, wengine wa kuimba, wengine wa kucheza, wengine wa kupiga, wengine wa kulia, wengine wa kujikunja, lakini wengine wakudhani kwamba wao ni marais.
Wale wanaojiona akili zao si sawa sawa, hao hata kisheria hao hawawezi kununua wala kuuziwa. Mimi sitaki kuwasemea hao, lakini wale ambao wanajiona akili zao sawa sawa, basi tuna wajibu wa kumuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi kwa mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na yeye kipenzi chetu Dr. Hussein Mwinyi yamefanywa makubwa sana ndani ya Zanzibar